Karibu tena. Mwanamume aliyenaswa kwenye kamera akimpiga na kumjeruhi bawabu wa kike katika mtaa wa Komarock Phase 5 Jumapili iliyopita amekamatwa. Justus Mutune kwa sasa anazuiliwa akitarajiwa kufikishwa mahakamani. Elphas Lagat ana mengi zaidi.
Kwenye kanda hii ya video ya CCTV, Damaris Kemunto ambaye ni bawabu hapa katika Komarock Phase 5A anaonekana akidhulumiwa kinyama na dereva Justus Mutune wa umri wa miaka 30 aliyekuwa akisafirisha jamaa waliokuwa wamemtembelea mkazi mmoja hapa.
Amepatiana jina na ID, so walikuwa tunataka tu assign ile anatoka. So wakati huo ndio hakuweza kucooperate na akaanza kuleta fujo. Alishuka kwa gari na kama vile mlivyoona kwenye clip, akaanza kumpiga na kumsukuma na kumpiga.
Kisa hiki cha unyama kilitokea Jumapili baada ya Kemunto kumwagiza Justin kutoa taarifa inayomtambulisha pamoja na nyumba aliyokuwa akielekea. Baada ya majibizano baina yao, Mutune alianza kumpiga bawabu huyo.
Ni kitu hatungetaka tena kifanyike because si sahihi mtu kutoka nje kuja kudhulumu mmoja wenyu mwenye nyinyi wenyewe mnampenda na mnamshughulikia. So ni kitu hakijatufurahisha kabisa.
Wapelelezi kutoka Nairobi area wanaotambulika kama Snake Bite Squad wamemkamata Justus mwendo wa saa 5 mchana karibu na hospitali ya Mama Lucy. Justus atazuiliwa kituo cha polisi cha Kayole. Naye Kemunto alipokea matibabu na hali yake shwari kwa sasa licha ya majeraha na maumivu aliyopata kutokana na kupigwa akiwa kazini kama ilivyo ada yake kwa miezi mitatu sasa. Ijumaa wiki jana, kisa kama hii kiliibua hisia kali baada ya mwanaume mmoja anayetambulika kama Ibrahim Taraia kumshambulia mhudumu wa kike kwenye duka la Eastmart Kajiado. Visa hivi viwili vikiwa ni dhihirisho kuwa dhuluma dhidi ya wanawake inasalia suala sugu nchini. Wakati huu ambapo ulimwengu unaadhimisha siku 16 za hamasisho dhidi ya dhuluma za kijinsia. Kwa kipindi cha siku tatu ni kisa cha pili cha wanawake kudhulumiwa, ikiashiria wazi kwamba safari ya kumaliza dhuluma za aina hii ingali ndefu. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Komarock.